Hapo tulikuwa tumefika kuzungumzia kiulizi. Hatukuwa tumeanza kiulizi. Tulikuwa tumemalizia nukta pacha. Tulikuwa tumalizia nukta pacha. Nikakwambia unaandika nukta pacha inatumiwa katika kuandika barua pepe. Si ndio? Nilikwambia barua pepe. Na wakati umeambiwa utoe mfano unatoa tu moja kutoka kwa Fatuma Mlachake@yahoo.com. Pia kuandika ratiba. Ratiba huandikwa kuhusu siku ya wazazi. Tunaweza kuandika hapa shuleni kabla ya hafla fulani, jinsi matukio yatafanya nini, yatatokea, vile yatatendeka vizuri. Kwa hivyo ratiba inaandikwa ya siku ya wazazi shuleni. Pia ratiba unapata ya siku ya harusi, siku ya mazishi. Kama pale kuna saa na tukio, unaambiwa saa 2 hadi saa 3:15 asubuhi rais kuwasili wapi? Uwanjani. Kwa hivyo pale unaweka katikati nukta pacha. Saa 2:15 hadi saa 4 asubuhi ni nini kitatendeka? Hotuba kutoka kwa rais. Kwa hivyo unasema tu kuandika ratiba na unatoa mfano mmoja, si ni sawa? Kisha tano, kuna kiulizi au itwa kiulizo. Kwanza hutumiwa kuonyesha swali. Tusome ule mfano. Kwa nini? Swali. Pili, kuonyesha jambo la shaka. Una shaka na kitu, unashuku. Tusome ule mfano. Si una shaka na jambo hilo? Kwa sababu padri hategemewi kufanya nini? Kumpachika mimba nani? Mke wa mtu mwingine, hata mtu yoyote hapaswi kujifungua padre. Pia hutumika katika kuvuta hisia za mtu. Kuvuta hisia za mtu uone anahisi vipi kuhusu swala fulani. Na umepewa pale, wasichana ndio waliong'ara katika matokeo ya mtihani wa kitaifa wa mwaka huu. Sivyo? Ndio sasa aone hisia zako. Na mwisho ni katika maswali ya balagha. Si nilikwambia maswali ambayo yanahitaji nini? Majibu. Unaambiwa rais mstaafu Obama anaweza kuwania ubunge hapa Kenya, hayahitaji majibu. Ni msisitizo tu. Anaweza kuwania ubunge. Ndio anaweza akitaka, lakini si vizuri. Si tayari yuko wapi? Si alishakuwa rais wa Marekani? Kisha kuna alama hisi. Alama hisi inaitwaje kwa Kiingereza? Exclamation mark. Exclamation mark. Kwanza inaonyesha hisia. Hisia za uchungu, mshangao, mshtuko. Kwa hivyo unaweza kuonyesha hisia, unasema salale, unaweka alama hisi, si ndio? Mama amemuua mwanawe, si umeshangaa? Pia kuonyesha amri au sharti. Amri ni pale kulazimisha kitu ambacho unaambiwa ni lazima, unaambiwa nyamazeni, lazima uweke alama hisi. Au mnaambiwa nini? Ketini, ni amri. Kisha kuna mkwaju au mshazari. Mshazari inaitwaje kwa Kiingereza? Stroke. Stroke. Kwanza inatumika katika kuandika akisami. Akisami unahitaji kwa Kiingereza fraction. Pia kuandika tarehe. Pale ni tarehe ngapi? 20 na mwezi wa mwaka wa Kwa hivyo mshazari au mkwaju hutumiwa kuandika tarehe, kuonyesha maneno yenye maana sawa. Tusome ule mfano, makiwa. Makiwa ni sawa na yatima, ni maneno yenye maana sawa. Pia mshazari hutumiwa kuonyesha aina au, wakati mwingi kuleta maana ya au au aina, lakini au ndio faafu zaidi. Katika mtihani utahitajika kuwa na kalamu au nini? Rula.
Katika uandishi wa kumbukumbu, kumbukumbu huwa ni za mkutano. Yale mambo mnajadiliana katika mkutano mnaandika katika kumbukumbu. Wakati unaandika kumbukumbu, kwa mfano pale umeandika hii ni kumbukumbu ya kwanza, mkutano ni wa pili mwaka 2017, na kumbukumbu hii ni kufunguliwa kwa mkutano, na mkurugenzi ndio hufungua mkutano. Kisha kuna kistari kifupi. Kistari kifupi hutumiwa kutenganisha silabi. Iwapo wakati unataka kukata silabi, unaandika alafu silabi unataka kukata neno, unataka kukata neno, samahani si silabi, unataka kukata neno, unatumia kistari kifupi kuendeleza hilo neno katika mstari ambao unafuatia. Hasa wakati unaandika hata insha, ninaenda shule, unakata pale ni kusoma. Pili ni kuonyesha silabi katika neno. Neno mwalimu ina silabi ngapi umewekewa pale? Tatu. Neno maktaba nne. Vizuri. Pia hutumiwa kutanguliza mzizi. Mzizi ndiyo sehemu kuu ya neno. Kwa hivyo mzizi kama vile eupe, kali, eusi. Pia kutenganisha nomino ambata, zinaitwa nomino ambata au maneno pacha. Ni nomino ambazo ni mbili zimeletwa kuunda neno moja. Ukisema bata mzinga, unaweza kuweka pale katikati nini? Kistari. Askari kanzu, unaweka kistari kifupi, si ndio? Hizo ni nomino ambata. Pale pia umepewa zingine: fasihi linganishi, isimu jamii, kidhibiti mwendo. Pia kistari kifupi hutumiwa kuandika tarehe. Leo ni tarehe ngapi? 20 mwezi wa mwaka 2016. Pia kutenganisha muda fulani. Kama pale ni mwaka wa 1939 hadi 1945. Pia kuunganisha maneno ya asili ya kigeni, maneno ambayo yanatokana katika lugha za kigeni kama Idul Fitri. Unaandika kwa kutumia nini? Kistari kifupi. Pia kuonyesha maneno yaliyovutwa. Iwapo mtu ni mlevi, si anavuta maneno. Iwapo labda wewe umeugua, ukiwa mgonjwa una kigugumizi, unasema oh yeah, si ndio? Oh yeah. Kisha kuna kistari kirefu. Kistari kirefu kinakuwa ni vistari vifupi viwili, si ndio? Kinakuwa kirefu zaidi kuliko kile kifupi. Kwanza hutumiwa kuonyesha kufafanua. Unatoa maelezo zaidi ya sehemu ya kwanza ya sentensi. Alinunua matunda, alafu unaweka kistari kirefu, maembe, machungwa na matango. Kwa hivyo hapa kistari kifupi kinafafanua sehemu ya kwanza ya nini? Ya sentensi. Au inaonyesha pia kusisitiza. Si unasisitiza yale matunda yalinunuliwa. Pia huonyesha umebadilisha ghafla maoni yako. Yale mambo ulikuwa unasema umeyabadilisha ghafla. Kwa mfano, mwambie Wekesa, unaweka kistari kirefu, la, atapotea njia. Mwambie Wekesa aende, kistari kirefu, la, atapotea njia. Si umebadilisha? Umeona kuwa asiende kwa sababu atapotea, si ndio? Pia kistari kirefu hutumiwa kutanguliza msemaji. Kuna maneno ambayo unatoa ambayo yamesemwa na mtu, kabla hujasema ni nani ameyasema, unaweka kistari kirefu. Sijui ni nani aliyeshinda tuzo, unaweka kistari kirefu, Kibwana. Nawaambia msiongee tena darasani, msipige kelele darasani, unaweka kistari kirefu. Nani alisema? Monyoki. Kwa hivyo kistari kirefu kinawekwa pale kutanguliza msemaji, kuonyesha nani amesema maneno yale. Pia hutumiwa kuonyesha kuwa wazo la awali.
Unalielezea kwa maneno tofauti. Yaani unaeleza wazo la awali. Kitu ambacho ulisema awali unakielezea tu kwa maneno ambayo ni tofauti na yale ya kwanza. Kwa hayo mawili utapata moja, kupelekwa ziara. Yaani unaelezewa zaidi kuwa ukifanya hayo mambo mawili utaweza kupelekwa wapi? Ziara. Kisha kuna mabano. Mabano pia huitwa paradesi au vifungo. Kwenye mtihani hawatakuandikia mabano, watakwambia eleza maana ya paradesi au onyesha, tunga sentensi kuonyesha maana ya vifungo. Vifungo huitwaje kwa Kiingereza? Brackets. Kwanza ni kufungia maneno yenye maana sawa au neno lenye maana sawa. Tusome ile sentensi Rehema.
Alipozaliwa, wazazi wake walifurahi sana.
Kwa hivyo wazazi na maana sawa na wavyele. Pia kufungia tarakimu au herufi. Tumeandikiwa hapo mwaka wa 1977 hadi 1984. Haya. Pia kufungia maelezo ambayo ni kauli ya mtu. Maelezo ambayo ni wazo la mtu au maoni ya mtu. Tusome mfano, walimu wetu.
Walimu wetu ni wengi kweli kweli, wanatujali sana.
Kwa hivyo hizo ni hisia za mtu kuwa walimu ni wengi tu. Pia kuna kutoa maelezo zaidi. Unaelezea zaidi kuhusu kitu fulani ambacho umeelezea hapo awali, maelezo zaidi. Shangazi yangu, tusome.
Shangazi yangu anapenda siasa sana, anaishi Malava.
Sentensi ile ungesema tu shangazi yangu anaishi Malava na ina maana. Lakini ukaona wacha utolee maelezo zaidi kuhusu huyu shangazi yako anapenda nini? Siasa. Pia katika tamthilia, na tulisema utasoma tamthilia ya Bembea ya Maisha, au wakati unaandika mazungumzo, utapata kuwa maelezo ya jukwaani au maelezo ya ishara za mwili zile ambazo huwezi kuona huandikwa kwenye mabano au paradesi, huwekwa katika vifungo. Mulwa kwa mkewe, matanga haya ni ya nini? Masika kwenye mabano, kwanza ana kimya, kisha anasema ni ya shangazi wa amu wa baba yake mama wa mke wangu. We? Na mwisho, vifungo hutumiwa kufungia nambari au herufi za kuorodhesha. Wakati unasema a, ba, cha, si umeweka vifungo? Si unaweka paradesi ukisema Kirumi ya kwanza pale, Kirumi ya pili. Kisha kuna kibainishi. Kibainishi pia huitwa ritifaa au king'ong'o. Kiingereza inaitwaje? Apostrophe. Apostrophe. Kwanza ni kuonyesha sauti za ving'ong'o. Kwa mfano umepewa pale kung'ang'ana kwa Ocheng kulimfikisha ng'ambo. Maneno ambayo yana ritifaa pale ni kung'ang'ana na ng'ambo. Maneno mengine ambayo yanatumia ritifaa ni kama ng'ombe, mang'amung'amu, ng'arisha. Kuonyesha silabi iliyotiliwa mkazo. Yaani unaweza kusema kuonyesha nini? Shada. Si tumetumia ritifaa? Kwa neno kama barabara kwa maana ya sawasawa. Barabara. Barabara ndiyo sawasawa. Barabara ndiyo nini? Njia. Njia kuu. Nge. Haya, kuonyesha silabi imeachwa au kuonyesha kuwa herufi imeachwa utarakimu. Unasema siniudhi badala ya usiniudhi. Sana utapata kwenye ushairi. Pia pale umeandikiwa 50 hadi 55 badala ya mwaka 1950 hadi mwaka 1955. Ina maana hiyo umewekewa ritifaa pale juu au kibainishi. Kisha kuna herufi kubwa. Herufi kubwa hutumiwa katika uandishi wa anwani za vitabu, magazeti au filamu. Vitabu kama vile vitabu vipi hapo soma? Mapambazuko. Si imeanza kwa herufi kubwa.
Magazeti kama vile Taifa Leo au majarida. Filamu kama vile inaanza kwa herufi kubwa. Pia mwanzoni mwa usemi halisi. Nilikwambia usemi halisi, iwapo mtu maneno ambayo ametoa kwa mdomo wake unayaandika chini vile ameyasema, wakati wote unaanza kwa herufi kubwa. Hata iwapo maneno hayo katikati ya sentensi unaanza kwa herufi kubwa. Tusome Paulo alisema.
Paulo alisema, nashukuru ndugu kwa msaada wako.
Kwa hivyo usemi wake pale ninashukuru. Si unaona kwa herufi kubwa umeanza? Pia mwanzoni mwa sentensi zote za Kiswahili lazima uanze kwa herufi kubwa. Walimu wamemaliza mgomo. Unaanza kwa herufi kubwa. Pia wakati unaandika vifupisho vya maneno au majina ya watu unaandika kwa herufi kubwa. Sanduku la posta unaandika sa la pa. Mandila ba pa ni jina. Pia mwanzoni mwa neno la kwanza katika mtajo na hitimisho. Unaona unaandika hapa mwanzoni mwa mtajo wa barua. Wakati unaandika barua, unaandika kwa nani? Kwa B Mlachake. Ukianza kwa unaanza kwa herufi kubwa. Iwapo utasema mpenzi cha urembo, ukianza mpenzi cha urembo, ukianza ile m ni herufi kubwa. Pale chini ya barua ukihitimisha unasema wako mwaminifu. Ile wako ukianza unaanza kwa herufi kubwa. Wako wa moyo umeandika pale ule mfano. Pia wakati unaandika alama hisi, baada ya alama hisi tu unaanza neno ambalo linafuata kwa herufi kubwa. Ala, kwa nini hutaki kumsalimu nduguyo? Hilo kweli ni jambo la kushangaza. Kwa hivyo unaona alama hisi imewekwa baada ya ala, unaanza kwa herufi kubwa. Kisha mwanzoni mwa maneno maalum, majina maalum au nomino za kipekee. Nitakufunza kuna aina za nomino, na nomino za pekee huwa ni majina mahususi, vitu ambavyo ni mahususi, ni kipekee hivyo duniani. Iwapo unaitwa Mwikali na Mwikali ni wawili, Mwikali hawa hawezi fanana, si ni tofauti? Kwa hivyo inakuwa hizo ni nomino za pekee. Nicho mto Athi ni mmoja peke yake, si ndio? Bahari ya Hindi ni Jumatatu, si huwa moja kwa wiki? Jumapili huwa ngapi? Moja. Kuna mwezi mmoja wa nini? Wa Januari. Kwa hivyo nomino za pekee ambazo huandikwa kwa herufi kubwa tusome: watu kama vile Zuhura, makabila kama vile,
Jaluo, Taita na Mnandi,
lugha kama vile
Kiluhya, Kiteso, Kiluhya
na Kipokot, dini kama vile Kikristu, Kiislamu, Kihindu, Kimithra na dini ya Misambwa, madhehebu kama vile Katoliki, Orthodoksi, Uprotestanti, Wasuni na Washia, sayari kama vile
Sebati, Zuhura, Dunia, Mirihi, Mshtarii, Zohari, Sateni, Kausi na Mutari.
miswada au stakabadhi kama vile Azimio la Arusha, ni Arusha Declaration. Pia vivumishi vinavyotokana na nomino za pekee au vielezi, kwa mfano Mustafa, Fidel. Tunasoma pamoja. Kucheka kizungu hakukumfanya ahusishwe na wazungu. Milima kama vile Ruwenzori, mlima, mito kama vile Tana, Sondu Miriu, Athi na Nile. Maziwa kama vile Victoria, Naivasha. Bahari kama vile Hindi, Atlantiki, bahari ya Shamu. Siku za wiki kama vile Jumatatu, Alhamisi na Ijumaa. Miezi kama vile Machi, Oktoba na Disemba. Raia kama vile Wakenya, Wajerumani na Waganda. Mungu kama vile Mteremezi, Mola, Rabuka, rabana. Majengo kama vile
Jumba la Nyayo, makavazi ya kitaifa.
barabara, kama vile barabara kuu ya Thika, barabara ya Mombasa. Vizuri. Pia kuna nukta za dukuduku au mdokezo. Usiandike nukta hapo 100. Nukta za dukuduku ni ngapi? 3 peke yake. Na huonyesha mambo mawili. Kwanza huonyesha kuwa kuna baadhi ya maelezo yameachwa. Mla ni mla leo. Unaweka alama ngapi za dukuduku? Vitone 3. Alama za dukuduku ishia ukingoni. Haya, pia huonyesha kuwa usemi umekatwa. Unaweza kuwa unazungumza na kabla hujamaliza mwenzako anaanza kufanya nini? Kuzungumza na kukata usemi. Nilikuwa ninakueleza kuwa wali, unamkata, unaweka alama za dukuduku. Kisha kuna kinyota. Kinyota huonyesha kuna makosa ya ijai. Makosa ya ijai ni maendelezo mabaya ya neno, yaani spelling mistake. Unaelewa? Kwa hivyo kama kuna neno limeendelezwa vibaya unaweka kinyota kabla ya neno hilo. Kabla ya neno hilo. Jabazi aliyeuawa jana ni mrefu. Badala ya kusema aliyeuawa umeandika, badala ya kuandika aliyeuawa umeandika aliyeuawa. Kwa hivyo kuna makosa pale ya ijai. Kuonyesha kosa la sarufi. Nelima amekuwa haraka, badala ya kusema amekuwa ile ya kimo, si ndio? Pia kuonyesha ufafanuzi. Unaonyesha hasa katika vitabu, ukipata neno limewekewa kinyota kabla, ina maana kuwa limefafanua maana pale chini au mwisho wa kitabu. Sana sana huwa wanafafanua pale chini ya kitabu. Pia huonyesha matumizi ya neno ambalo ni geni au lugha ambayo ni tofauti. Pia wakati wa kuonyesha tahadhari, ujitahadharishe na kitu, unatumia kinyota. Kisha kuna herufi nzito. Nikirudi tutazungumzia herufi nzito.